Kwa hiyo mafuta hayawezi kwenda juu ya kila mtu. Kanuni ya ufalme wa Mungu ni kwamba ili upakwe mafuta lazima uwe umefaulu kwenye eneo la utakatifu. Zaburi ya 89 mstari wa 20. Zaburi 89:20, maandiko yanasema nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Umenisikia? Yanaitwa mafuta matakatifu, hawezi kuanguka sehemu ambapo sio sahihi. Lazima yatadondoka kwa mtu ambaye ni mtakatifu. Umenisikia vizuri? Ukitaka kujua kwamba ndo kanuni, Yesu alisema msichukue lulu zenu mkawapa nguruwe. Msichukue lulu zenu, msichukue kitu cha thamani mkawapa watu wasio na thamani. Kwa hiyo usije ukafikiri Yesu anakupa ushauri wewe au ananipa ushauri mimi ya kwamba tuchukue lulu zetu tukawapa nguruwe, halafu yeye akachukuage mafuta yake matakatifu akayamwage juu ya nguruwe mmoja hivi. Hivi wewe unafikiri inaingia kwenye akili? Yaani Yesu akupe ushauri uchukue lulu zako ukawapa nguruwe, halafu yeye akachukuage upako halisi, nguvu halisi za Mungu akaziweke kwa mtenda dhambi. Yaani yeye akushauri kitu ambacho hafanyi. Si mnaelewa Yesu alisema hiyo kauli ya kwamba msichukue lulu zenu mkawapa watu gani? Nguruwe, kwa maana watazikanyaga, hawajui thamani yake, hawajui uzito wake. Halafu kitakachofuata watageuka na kuwararua. Maana watageuka, watamwacha Mungu, watamtukana, watalitukanisha jina la Yesu. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo Mungu yuko makini, hawezi kuchukua mafuta yake matakatifu akayamwaga juu ya mtu asiyekuwa mtakatifu. Kwa hiyo unataka mafuta ya Roho Mtakatifu yatakayoweza kuvunja nira kwenye maisha ya watu, yatakayoweza kuponya magonjwa ya kila namna, ikiwemo yale ambayo hayana tiba kwa wanadamu. Lazima kigezo cha kwanza kiwe ni nini? Unaweza usikubali au usielewe haraka, lakini ukitaka kujua kwamba ndivyo ilivyo, Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 25 hadi 31. Mimi sifungui Biblia, wanaibeba kama ushahidi kwa sababu neno la Mungu alisema neno la Kristo likae kwa wingi kwenye Biblia zenu. Likae kwa wingi wapi? Kwa hiyo mimi Biblia ni ushahidi, usije ukasema hakuwa na Biblia, atakuwa tapeli. Huwa anabeba naweka tu hapa. Biblia inapaswa kuwa uhalisia ulichojazwa, kwa sababu mtu mwema katika hazina yake njema hutoa vitu vyema. Ni sawa? Kwa maana yake nakuchangamotisha na wewe, sio nakuja hapo natuambia haleluya, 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 upande huu haleluya, kumbe huna cha kuongea. Wewe unakuwa ni tapeli, tapeli wa kisasa. Unapaswa kuwa na neno la Mungu, kila unachoongea kina uzima ndani. Amen. Kwenye ile video moja ambayo nilizungumza kwamba chanjo ni sita sita katika utendaji, watu waliniambia una kiburi, unajigamba mno. Nikasema sijigambi. Biblia inasema yeye ajisifue na ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Wewe sehemu gani ambapo nimezungumza ambacho sio sawa? Ni kwa vile tu kimemgusa askofu wako ambaye ameamua kuweka mkia huku. Ndio maana unaona anajigamba, ndio shida inapokuja. Lakini ukianza kunisikiliza kama una uhai wa Mungu ndani, huwezi kuwa na kujigamba. Tunakwenda sasa. Sasa twende tena taratibu hapo. Nimesema kilichomfanya Yesu akaweza kuzunguka huku na huku akitenda mema na kuponya watu walioonewa na Ibilisi, la kwanza ni kwa sababu alikuwa ametiwa mafuta. Nikasema mafuta hayadondoki kwenye kichwa cha mtenda dhambi. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Zaburi 89:20 nimeitaja. Nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ili roho yangu iwe pamoja naye daima. Si sawa? Sasa hawapakwi mafuta watu wasiokuwa safi. Haiwezekani mafuta masafi yakadondoka kwenye kichwa cha nguruwe, cha mtu ambaye atarudi kwenye tope kesho, atarudi kwenye matapishi. Umenisikia vizuri mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo unataka mafuta kwa urahisi, unataka upako wa Mungu kwa urahisi, unataka nguvu ya Mungu ya kweli, sio na janja janja, sio hitaji maji, chumvi, kitambaa. Ni rahisi. Ishi maisha matakatifu kwa dhati. Na utakatifu una maeneo makubwa mawili. Kuna maisha ya sirini na maisha ya wazi. Nilisikia hapa nikapenda kitu kimoja kwamba hadi simu mnakaguana. Huko ndo uharibifu ulivyo sasa. Hivi kuna mtu mmoja alinichekesha, kijana mmoja alikuwa amekaa madhabahuni anajiandaa kuhubiri, alafu anamtumia binti meseji ya uume wake. Yaani kaenda chooni kajipiga, alafu kamtumia WhatsApp, anasubiri ndo apande kuhubiri.
Sasa na watu ambao hawana Mungu atakwambia ilikuwa fire sana. Yaani aisee ile kijana yuko fire. Ya, kwa sababu huyajui maisha yake. Hujui kinachoendelea. Haya ndio mambo yanayoendelea makanisani. Huo ni ukweli. Hatujihesabia haki, lakini mambo ni mabaya. Kwa hiyo kuna watu ambao wana mfano wa utauwa huku wakizikana nini? Nguvu zake. Wana maigizo. Yaani ukiangalia kwa juu ni kama yenyewe, kama inakuja kama, lakini sio yenyewe. Ukiwa na Bwana unajua. Aha. Umenielewa vizuri? Sasa haipaswi kutajwa kwako na kwangu. Utakapokuwa umeaminiwa kuwa mchungaji wa kikosi kazi sehemu fulani, Bwana amekuamini kakupaka mafuta kwa mikono ya mtumishi wake kwamba kasimamie hapa. Hatupaswi kujua kwamba kumbe Bwana, kumbe huwa unapiga chenga za chini kwa chini. Ingawa bado unasema mikazo ya kikosi kazi yote ninaifahamu. Yaani sisi hapa hapana. Hapa hakuna chuma chuma. Hapa kuna kutu kutu. Jivu jivu. Sio moto moto. Jivu jivu. Yaani ukiangalia jivu ni kama lina moto lakini ni jivu. Sasa hapo unakuwa umeidhalilisha kazi ya msalaba. Kwa hatua ya kwanza ni maisha matakatifu. Na naelewa kabisa huo ni msingi wa kanisa hili. Ni msingi wa kikosi kazi. Si sawa eh? Lakini utakatifu wa sasa kiukweli ni maisha ya sirini. Mfano mimi nimekuja na mke wangu, lakini mke wangu hawezi kujua kila kitu kuhusu simu yangu. Nina uwezo wa kuchat kitu na nikafuta. Nikaongea na mtu nikamwambia nakaribia nyumbani usipige. Mke wangu hapo nikafika nikamwambia mke wangu unaweza ukatumia tumia simu. Mume wangu huwa ananiamini sana, ananiachia simu. Umeelewa eh? Kumbe ni mtenda dhambi smart. Umeelewa? Lakini hiyo ni chenga ya mwili, kwa sababu mwisho wa siku kuna Mungu aonaye wapi? Naongea na watakatifu ndani. Sasa utakatifu wa kweli ni ule ambao hata ukibaki wewe na Mungu, wewe na Mungu chumbani, au wewe na Mungu siku ile, hautaona haya, hautatayari. Huo ndio utakatifu wa kweli. Na usihangaike na vitu vya nje. Kama kuna eneo bado unakwama, umwambie Mungu kwa ukweli na kwa uwazi. Nataka kutembea na Mungu wa Biblia. Mungu anapenda kweli iliyoko moyoni mwa mtu. Zaburi ya 51 mstari wa 10, tazama wewe wapendeza na kweli iliyoko moyoni, utanifundisha hekima kwa siri. Mungu anatembea na watu ambao ni wa kweli. Yaani badala ya kusema tu kwamba ili mradi hakuna ambaye anajua, hakuna ambaye anafahamu, bora tu kajiteketeze na mfungo hata wa siku tatu kavu. Na usiombee chochote kingine. Ombi langu ni moja, Bwana Yesu, macho yananisumbua. Yaani hapo umeshinda. Bwana Yesu, mimi ni mrafi. Kwa kweli zikiwekwa nyama hapa kilo moja, tuko 10, naweza nikajipakulia 8 au 10 peke yangu, halafu mbili mbili wengine, au nikalia kabisa jikoni alafu nikapakua tena na wengine idadi sawa. Ni shida, lakini huwezi ukaiona kwa haraka. Umeelewa? Sasa na mambo yatakayowakwamisha watu kwenda mbinguni sio makubwa, ni mambo ya kawaida sana, mambo ya kawaida mno. Biblia inasema nikamatieni mbweha wadogo wadogo wanaofanyaje? Wanaoharibu mzabibu. Sio mbweha wakubwa, wanaoharibu. Mbweha hatarishi ni vile vidogo vidogo, kwa sababu vile vidogo ndio vinazaa makubwa. Biblia inasema inaanza dhambi, inaanza tamaa, usipoishughulikia inazaa dhambi, usipoishughulikia inazaa mauti. Kwa hiyo unaweza ukaelewa, yaani kumbe ukitaka kushinda dhambi unaishinda ikiwa tamaa. Na tamaa ni nini? Ni wazo. Ikiwa wazo. Umenisikia vizuri? Nilikuwa na kijana wangu mmoja, sasa hivi ni mchungaji kanisa letu la Mwanza. Alikuwa na bidii ya kufunga na kuomba na kutafuta uso wa Bwana. Anajitesa karibu kila wiki, ana tatu kavu. Kila wiki tatu kavu. Akianza kuomba masaa 6. Lakini shida yake akifungua unakuta simu yake na wasichana 6 tofauti, kila mmoja anamchatisha. Sasa ndio nikamwambia rafiki, kwa hali hii, yaani unapiga ukuta ngumi, unakusanya maji mengi halafu unayavujisha kwa sekunde moja. Ndicho ambacho natamani kwa watu wengi tulioko hapa ni vijana.
Usifanye huo mchezo. Usifanye huo mchezo. Kwa sababu watu wengi wanafikiri Mungu anapaka watu mafuta baada ya mateso marefu, kumbe ni kwa sababu ya kutotengeneza njia zetu. Biblia inasema naye mnyoofu nitamuonyesha nini? Nitamuonyesha wokovu wangu. Naye aliye mnyoofu nitamuonyesha wokovu wangu. Kwa hiyo Mungu, ukitengeneza utu wako wa ndani haraka, mafuta ya Roho Mtakatifu yatafanya kazi haraka. Nguvu za Mungu zitafanya kazi haraka. Hivi unajua kwamba mtu ambaye anaishi maisha ya dhambi hata ujasiri unakuwa hakuna. Kwa mfano, mnaombea mtu akainuka na bench na kupiga alafu ukakumbuka ulitoka kuangalia picha za uchi, utasema uwezi, sogea tuone. Ah, wewe utasema mkamateni, mbona mnamwacha? Hivi unajua kwamba maaskofu wengi hawaombei pepo, ingawa wanaweza akawachokoza pepo. Wachungaji wengi wanachokoza pepo, hawatoi pepo. Ya, vijana mko wapi? Hawa wanajua peleka kule nyuma asiharibu ibada. Na ni kweli akikaa ataharibu ibada, hatoki. Umeelewa? Kwa hiyo mchungaji hataki matatizo. Unajua chokoza pepo akalipuka ni rahisi. Kwa sababu niwahi kuona hata kwa ndugu zetu wale wenye ugali kichwani. Wana maji yao hivi walikuwa wanawamwagia watu, unaona wanaanza kupandisha mashetani. Maji yanaitwa maji ya nini? Ya kutoka kule Uarabuni. Yaani wakiwamwagia watu wanapandisha. Kwa hiyo kufanya watu wapandishe ni rahisi. Sasa dunia haifahamu ya kwamba kuna tofauti kati ya kupandisha pepo na kutoa pepo. Yesu hakusema pandisheni pepo, alisema toeni. Unalisikia vizuri? Ile kwamba mtu amepiga picha watu wamelala kwenye turubai kubwa, watu 200 wamelaliana, wengine wanarusha mateke, haimaanishi ni nguvu za Mungu. Inamaanisha ya kwamba ana teknolojia ya kupandisha mashetani.
Imeeleweka hiyo?
Nisikilize vizuri. Tunachokipima kama uwezo wa kutoa pepo ni mabadiliko ya tabia aliyekuwa na pepo.
Imeeleweka, imeeleweka.
Umenisikia vizuri? Kwa mfano